Cannavaro akashindwa kuisaidia nani? Kusaidia Juventus kwenda fainali mwaka ule 2005 2006. Arsenal wanamtoa Juventus. Unaona sijui wanaenda kucheza fainali kati ya Barcelona pamoja na Arsenal. Unakumbuka si mdogo wangu? Lakini 2006 kwa kombe la dunia, Cannavaro anasaidia Italia na kuwa bingwa kombe la dunia. Cannavaro achagua mchezaji bora nini wa dunia? Akamshinda Zinedine Zidane pamoja na Gao. Unajua kwa sababu gani amechagua mchezaji bora duniani? Kwa sababu amesaidia mashindano makubwa. Mashindano ya kule ndani alishindwa. Unanielewa sijui? Hoja yangu kuwa Chama ili aweze kumsaidia Aziz Ki awe bora katika za Tanzania, ni lazima ashinde zile namba za nani? Za Aziz Ki. Kwa Aziz Ki the best ni mchezaji bora kuliko Chama kwa vigezo vyote. Yaani vigezo vya ndani na vigezo vya CAF. Unanielewa sijui? Kwa mjadala wenu wa kitotototo huo kumfanisha Aziz Ki jezi namba 10 duniani na wachezaji wadogo wadogo, mnapata laana hapa duniani mpaka mbinguni. Kwa
Kwa hiyo mwalimu, kwa wale ambao wanamfananisha Aziz Ki na Chama kutokana na Chama kutoa asisti nyingi zaidi ya Aziz Ki kwa mfano msimu uliopita, wewe unawaambiaje? Ama Chama kufunga kuisaidia kwa mfano msimu huu kwenye ligi ya mabingwa tayari Chama amefunga mabao mawili, unawaambiaje wale ambao wanaangalia takwimu za mchezaji kama mchezaji kutokana na kile ambacho amekifanya, asisti lakini pia kufunga magoli?
Kwanza nimeuliza swali zuri sana. Mimi unaangalia assist, ndio assist amesaidia kushinda magoli mawili, lakini mwisho wake ni wapi? Mwisho wake ni robo final, si ndio? Kwa aweze kuwa bora, asaidie timu yake apeleke nusu finali au final. Huo ndio utapima mchezaji bora brother duniani. Mchezaji bora upime kwa assist, unakutana timu ndogo ndogo ikisema Big Bullets, unakutana na nani hapa Dynamo, si ndio? Nafasi 87. Unaelewa sijui? Watu hawakupimi hapo brother. Wanakupima ile hatua ambao unaenda kukutana na magiant barani Afrika robo finali. Ni kama Yanga tu wanapokutana na magiant ambao ameondoa. Hili Simba we bora, nimekwambia mfano mzuri. Simba maisha yake yote kutoa hatua kuingia hatua makundi. Hajawahi kumtoa mtu strong ambaye yuko nafasi 27 barani Afrika miaka yote. Tongea 2018 mpaka 2020 ngapi? Na 23. Hajawahi kumtoa timu strong. Ndio maana tukasema Simba inakuwa dhaifu, kwa udhaifu wake ni huo. Lakini tukasema udhaifu wa Simba mwingine, udhaifu wao mkuu, wanavyokutana na giant yoyote barani Afrika, iwe ndani ya makundi au nje ya makundi au robo finali, anaondolewa. Kwa hawezi kuwa mkubwa. Nimekupa mfano 2018 anapigwa TP Mazembe chuma 4, si ndio? Chuma 4 kwa ni giant, lakini 2018 anacheza National League. Hapa moja pale chuma hizi 5. Baadaye akaja tena 2019 akatoa na Udisongo. 2020 tena kuna makundi akakutana timu ambayo kuna Corona, si ndio? Lakini bado akamchallenge. 21 tena kuna kombe la shirikisho. Nazungumza ma giant, yani timu giant 10 barani Afrika. Anakutana na RS Berkane, si ndio? RS Berkane hapa moja kule mbili. Kwa knockout maana yake anaondolewa. Anakutana na ASEC bingwa mwaka 98, bingwa si mwaka 78, si ndio? ASEC hapa 3-1, kule apigwa chuma 3. Unaelewa sijui? Kuwa Simba maisha yake yote madunduka. Hajawahi kukutana na giant akamuondoa, hiwe ndani ya makundi head to head au katika robo finali hawezi kuwa mkubwa, hawezi kuwa bora. Kwa ili Chama awe bora ni lazima avunje namba za Aziz Ki au avunje vile vigezo ambao vikubwa vya duniani. Kwa mchezaji wa kigeni ambaye mwenye hadhi mkubwa kwa sasa ni Aziz Ki kwa ajili ya namba zake.
Mwalimu, naomba niulize hili swali. Kama unavyojinasibu wewe mwenyewe unasema kuwa Yanga ndio timu kubwa Tanzania na kwenye soka la Afrika pia umesema mko nambari 3, si ndio? Malengo yenu msimu huu ni kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Malengo ya Simba Sport Club ni kufika hatua ya nusu fainali barani Afrika. Hauoni kuwa nyinyi ndio mnaweza mkawa timu ndogo barani Afrika au nchini Tanzania kwa sababu timu kubwa inapimwa kwa malengo yake ambayo inahitaji kuyafikia?
Kwanza kuna vitu viwili, kuna malengo na matarajio. Malengo ni mtu ambaye anaweka hivi, lakini hiyo na malengo lazima uwe na matarajio. Bahati mbaya ni waandishi wa siku hizi, ndugu zangu, hamfanyi ile research ambayo mimi napenda mimi, tunaita investigation research, yani research za kitafiti zile za kuingia ndani kabisa. Kwa mfano, wewe unaamini kama Yanga, yani kwa akili yako kwa kawaida Yanga wanataka kuingia tu makundi ndo basi.
According to viongozi wenu.
Sikia, sio according, ile ni kinyago brother. Yani kile kinyago anatakiwa uvue. Yani nyinyi waandishi natakiwa muone mbali zaidi. Yani timu imecheza finali ya CAF. Leo anakuambia hivi, ile ni mtego. Tushavua kinyago. Muulize kiongozi yoyote sasa hivi ya Yanga au shabiki wote Yanga, atakwambia tunataka CAF Champions League. Sasa unajua vitu vingine unapopewa neno wanatakiwa udadavue. Kwa mfano, nakupa mfano. Leo mtoto wa darasa la kwanza ukimwambia 1 toa 2 anakwambia haiwezekani. Uongo kweli? Lakini mtoto wa darasa la 5 ambaye anasoma hasi na chanya ukimwambia 1 toa 2 anakwambia jibu yake ni hasi mo.
Kwa maana yake ni nini? Usiwe mtoto mdogo ambao una mawazo ya moja moja tuambie haiwezekani. Kuwa na mawazo makubwa kama mtoto wa darasa la 5, darasa la 6 ambao ubongo wako unapanuka zaidi.
Sio kwamba nyinyi ndio mmetuwekea mtego kwamba mkitolewa kwenye hatua ya makundi mseme ah, sisi tulikuwa tumejiwekea tu hatua ya makundi tumefika, haina noma.
Kwanza wewe sisi mimi kutuwekea mtego namna hiyo. Yaani timu ya tatu kwa ubora barani Afrika, ya tatu, yani kwa mujibu wa FIFA timu ya tatu. Timu yenye makombe mengi, timu ambayo imeenda klabu bingwa kama bingwa, timu ambayo ndio the best team katika the last week. Yani wiki iliyoisha timu bora imetajwa katika Yanga pamoja na Mamelodi. Yanga ndio amechukua hiyo tuzo. Yaani timu ambayo ina Pacome, ina Aziz Ki, yenye Max Nzengeli, yenye Yayao, yenye beki wa AFCON, Baka Inondo Mwamnyeto, Dickson Job, Baka unanosu una kipa wa AFCON Diarra. Alafu nikwambie eti sisi malengo yetu hatua ya makundi nayo nakubali. Sasa ukikubali wewe una tofauti na Zuzu. Kwa sisi malengo yetu, mimi nakwambia sasa, malengo yetu sisi tunataka ubingwa wa klabu bingwa. Narudia tena, malengo yetu sisi tunataka ubingwa wa klabu bingwa.
Waziri Mkuu anarekodiwa maneno.
Amini nitakwambia hivi, timu zote ambazo nimeziona mimi. Nimeona National jana ameshinda. Nimeona Mamelodi anacheza hapa na jamaa. Nimeona wale Pyramid, nimeona Madunduka jinsi anavyocheza. Hakuna timu yoyote ambayo itamzidi Yanga katika msimu huu. Kaka, wewe pia unapiga umeliona, wewe duniani ushaona wapi namba 10 za tatu? Yaani kama leo kocha ameweka namba 10 Max Nzengeli, akamweka Mudathir, akamweka Aziz Ki, ushaona wapi? Na hata apiga mwanzo mwisho. Sasa sisi blaza tunaenda mashindano kama watu wakubwa na tumeweka mashindano tarehe 6 tutapangua kundi letu. Sisi wakubwa wafanisi wa CAF tutapangua kundi letu na kuhakikishia timu ambayo itakuwa tishio hata leo kuuza CAF. Timu tishio hata mashindano ya kabingwa msimu huu. Na mashindano ya kabingwa lazima iwe bora, ni lazima Yanga acheze. Yanga ndio makundi. Mashindano yatachangamka mno. Nakwambia katika timu ambazo nakutana nazo, narudia tena, tarehe 6 napangwa, namtaka National, namtaka Pyramid, namtaka Wydad. Tuko katika kundi moja.
Mwalimu, tumalize na hii hapa. Kesho watani zako wako hapa hapa Azam Complex Chamazi kucheza dhidi ya Power Dynamos kwenye mchezo wao kuwania kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Unawaona wapi? Unautabiri mchezo utakuwa namna gani ukizingatia kuwa Simba amekuwa na consistency nzuri kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza ukiniambia naona wapi? Mimi nataka niseme ukweli. Unajua mimi ni Mkristo safi eh? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kesho wanaweza wasifike ile katika siku yao ya ahadi ambayo naamini, kwa sababu wanacheza vibaya mno. Timu ambayo wanacheza vibaya mimi wasi enjoy. Yaani hatuwezi kulazimisha timu iende hatua ya makundi timu ikuwa ni mbovu. Aibu utapata kwa taifa, yani aibu utapata kwa nchi. Sasa sisi
WAY TV, sisi ni njia.